Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu, mahala popote pale unaponisikiliza na kunitazama katika bara la Afrika ama bara la Amerika. Si mwingine kabisa, naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, niko katika nchi ya Tanzania hapa. Mahala popote pale, Mungu akubariki ambapo umeketi ukifuatilia katika channel ya YouTube hii. Mungu akubariki sana. Mara nyingi sana nimekuwa na sekta mbili, nakuwa natumia karama ya kuhubiri kama hivi unavyoona katika hii channel ambayo imekuwa ikikuletea vipindi kama hivi vyenye mafundisho ya Biblia na kufafanua zaidi katika maandiko matakatifu. Lakini pia hii channel inatumia karama nyingine ambayo ni kuimba, kama ndo karama yangu kubwa ambayo nimeona ndo ilikuwa ndo ya kwanza kabla watu hawajafahamu kama mimi ni mwinjilisti kwa namna moja ama nyingine, kwamba Mungu amegawa karama mbili katika nafsi yangu, katika mwili wangu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambayo umekuwa ukishare kwa linki na kuwashare marafiki zako kwamba wachukue linki na wao wajaribu kujisajili ama kujiconnect kwa kusubscribe katika channel hii ili kusudi asipatikane hata mmoja katika siku ya mwisho akasema, Bwana, sikusikia wala sikuambiwa habari ya ujumbe wa neno lako, wala sikusikia habari ya injili yako. Kwa hiyo kupitia kushare channel linki hii katika channel hii, unapompasia mtu mwingine akisubscribe, manake huenda kuna siku ataokolewa kupitia mafundisho haya. Kwa hiyo wewe utakuwa umefanyika kuwa mwinjilisti, na siku ya mwisho damu yake haitadaiwa mikononi mwako. Kwa rafiki yangu, ni vizuri zaidi hata wakati kabla hatujaanza kujifunza, unaweza ukachukua link ukashare kwa rafiki yako, na mwisho wa siku ukawa umemfanyia kazi Bwana. Siku ya mwisho wapo watu ambao kupitia kidole chako utakuwa umesababisha uweze kuokolewa. Kwa hiyo ni jambo jema ukafanya kazi ya uinjilisti, hata kama huwezi kuhubiri kama anavyohubiri hivi basi, lakini kutumia kidole chako kwa kushare, kwa sababu hulipii, lakini pamoja na hapo utakuwa umefanya kazi ya Mungu na wewe utabarikiwa. Kwa kufanya hivyo usikengeuke. Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo natamani sana twende katika somo moja kwa moja. Kabla hatujaenda kuingia katika somo hili, nataka tuombe. Tuombe rafiki yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa msikilizaji huyu ambaye amepata nafasi tena ya kuweza kujifunza, kukaa pamoja na kutafakari ujumbe huu ambao ni mzito, ambao Mungu umenipa kwa ajili ya watu wako wapate kujifunza na kubarikiwa. Ninaamini Yesu unalo kusudi la kumfanya msikilizaji huyu na mimi pia tukajifunze zaidi kwa ajili ya kujiandaa na majilio ya kuja kwako katika ufalme unaokuja. Tunaamini Yesu utatushika, utatupa masikio ya kiroho. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Basi katika siku ya leo rafiki yangu, natamani sana tujifunze habari ya asili ya mwanadamu. Vipi kuhusiana na mitishamba? Je, mitishamba ama dawa za asili ni dhambi kuzitumia kwa mtakatifu au mcha Mungu ambaye anasema anamfuata Kristo? Je, dawa hizi za mitishamba za kienyeji kwa lugha nyingine unasema, je, ni dhambi? Maanake kumekuwepo na mahubiri mengi ambayo katika nyakati hizi za leo watu wengi wanahubiri sana wakizungumza kwamba dawa za kienyeji ni dhambi kuzitumia kwa mwanadamu ambaye ameokoka na kumfuata Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba muda wetu hautoshi, lakini nitajitahidi kufafanua kifupi ili upate kuelewa, na kwa siku nyingine tutapata kuendelea zaidi, na unaweza ukaniachia maswali yako hapo chini na kuweza kuyafanyia kazi ama kulirudia hili somo kama hujaelewa. Rafiki yangu, nataka nikwambie, nikuulize swali. Huenda wewe mwenyewe umejaribu kukutana na mtu anakuambia dhambi kutumia dawa za kienyeji, yaani ile mitishamba ni dhambi ama ni uchawi ama Mungu hapendi kuzitumia dawa hizi za kienyeji. Nami nataka nikuambie kwamba hayo ni mahubiri propaganda. Ukiona mtu yoyote anapinga dawa za kienyeji, huyo hajajua mapenzi ya Mungu katika Biblia na hajajua kwa nini Mungu aliweza kuumba. Nachotaka nikwambie rafiki yangu kwamba matumizi ya dawa za kienyeji ni sahihi kabisa kwa mtu yeyote ambaye anayeumwa, awe ameokoka hajaokoka, ni jambo la kawaida kabisa, linaruhusiwa katika Biblia kwa sababu ni swala ambalo Mungu alilikusudia wanadamu ndivyo waishi katika hayo. Kwanza ninataka nianze katika ufafanuzi katika Biblia. Je, dhambi kutumia mitishamba tunapoumwa? Je, ni dhambi?
Kuna watu ambao wamezuiliwa kwenye kanisa zao, kuna watu wamezuiliwa na wachungaji wao. Ni kutokana na ufahamu duni wa kibibilia, ni kutokana na ufahamu na tafsiri duni za kibibilia. Sikiliza nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Katika kitabu cha Mwanzo tunataka tuone kwanza hii mitishamba. Hii mitishamba ilikuwaje, ilikuwa kuwaje? Ilitokea wapi hii mitishamba? Hii ilitokea wapi mitishamba? Na kwa nini leo tunazuiliwa kuitumia? Hii mitishamba ilikuwepo toka zamani, ilikuwepo, ilikuwepo na ina kazi gani? Au miti hii imekuja tu kwamba ni kwa ajili tu ya kuwepo tu, kwa ajili tu ya kuonekana katika ulimwengu, ama kwa ajili ya kupendezesha ulimwengu? Ndivyo Mungu kweli alivyokusudia kwamba miti hii ni ya kupendezesha ulimwengu, lakini la sivyo, kwamba Mungu aliiumba miti hii kwa makusudi kwa ajili ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Lakini sikiliza nikwambie jambo hili. Biblia katika Mwanzo 1 na ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu mbegu, vitakuwa ndivyo chakula, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie miche, mboga mboga, miti, matunda katika ulimwengu huu yameumbwa siku ya sita. Biblia inasema ikawa hivyo, ikawa asubuhi mpaka ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Ya sita. Mungu aliumba miche, aliumba miti. Aliumba miti. Lakini hii miti kwa nini iliumbwa? Biblia inasema walipewa wazazi wetu wa kwanza, yani Adamu na Eva walikuwa ni wazazi wetu wa kwanza waliosababisha tukaongezeka kuzaliwa katika ulimwengu huu. Kabla ya dhambi haijaingia katika ulimwengu huu tukawa watu tunakufa, lakini Mungu chakula chao alichowapatia ilikuwa ni mboga mboga pamoja na miti ambayo inatoa matunda yenye mbegu mbegu, maepo, mananasi na vitu mbalimbali na mizabibu na vitu vingine na vingi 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 vyenye mizizi. Ilikuwa ni chakula cha Adamu, ndicho alichopewa yeye na mke wake kwamba mtakula. Sasa kwa nini anasema kwamba hiki ni chakula ambacho mtakula? Mitishamba hii ndio mtakula, yani mitishamba inayotoa mbegu na vitu kama hivyo, maana yake ni matunda ndani yake yanayolika na yasiyolika. Sikiliza nikwambie, si kwamba Mungu aliumba miti yote ilike. Maana yake anataka nikufundisha hapa kitu kimoja kwamba Mungu hakufanya miti yote ilike, na kama ndivyo ilivyo hivyo hata katika ulimwengu huu sio vyote vimeumbwa kuliwa. Hapana, umenielewa vizuri? Ndio maana hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameumba. Kuna japokuwa leo katika ulimwengu wa leo kila kitu kinastahili kuliwa, kama kinaweza kuingia katika mwili wako unaweza ukala, kama kikuletei madhara unaweza ukala, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu huu. Lakini si kila kitu Mungu ameona kwamba ni chema kwa mwanadamu anaweza kufanya. Sasa hata kwenye miti ni hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, natamani uelewe hili kwamba Mungu aliumba miti kwa makusudi kabisa. Kuna miti yenye sumu na kuna miti ambayo inaleta manufaa na faida kwa mwanadamu, anaweza kala na isimletee madhara. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Mungu aliumba miti aina tofauti tofauti. Kuna miti ukila, yani mizizi yake iwe matawi yake, ukionja hivi unakuta ni chungu, ukionja hivi halina ladha, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana Mungu alileta miti tofauti tofauti, na hiyo ndani ya hiyo miti kuna sababu kwamba kuna miti ambayo yenye sumu hutaki kabisa kuigusa, lakini kuna wanyama ambao wanajua hiyo miti wanakula. Kuna ng'ombe wanakula ambayo wewe mwanadamu huruhusi kuila, umeelewa? Kwa hiyo miti ililetwa labda pengine kwa ajili ya wanyama ili Wanyama wale hiyo miti ili kusudi waweze kuendelea kushamiri na kuishi, na ndio chakula chao. Umeelewa vizuri? Wale wanyama waliishi kwa ajili ya chakula. Mungu alileta hiyo miti kwa ajili ya chakula pia kwa wanyama, chakula kwa ajili ya ndege, chakula kwa ajili ya wanyama wadogodogo wanaotambaa. Umeelewa vizuri? Hicho ndio chakula chao walicholeta. Lakini hiyo hiyo miti ndani yake kuna matunda, hiyo hiyo miti ndani yake kuna tiba. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu alileta miti kwa makusudi kwa ajili ya mwanadamu. Katika karne iliyopita, dhambi ilipokuja kuingia katika Adamu, Adamu alipotenda dhambi na mke wake, na ndipo sasa tayari walikuwa wameshaanza kuongezeka watu, dhambi ikashamiri katika ulimwengu. Ni nini kilichokuwa kinatokea? Ile miti katika historia, sina muda wa kueleza historia. Ile miti katika historia, dhambi ilipoanza kuingia ndani yao, wakaanza kuumwa magonjwa, wakaanza kupata vidonda. Walipokuwa wakienda kulima mashamba, walikuwa hawawezi kupata madhara kwenye miili yao, lakini ikafikia hatua wakawa wakienda kulima wanapata vidonda. Ilikuwa sio mpango wa Mungu, wao walipewa tu kula na kuitunza ile miti. Na unaona vizuri, wale ile miti, wale yale matunda, wale ile mizizi, wale ile yale matawi, wale zile mbegu mbegu zitawaletea matibabu na afya katika miili yao. Sikiliza nikwambie, dhambi ilipoingia na ndipo mwanadamu wakaongezeka ndani ya ulimwengu. Walipoongezeka katika ulimwengu, nini kilikuwa kinatokea katika historia ya ulimwengu? Adamu na kizazi chake walichuma miti, walichuma miti shamba, walitumia miti shamba. Hapakuwepo na hospitali, hapakuwepo na madaktari leo kama wale wa kisasa, hapakuwepo na teknolojia ya kutengeneza kama vidonge, isipokuwa vidonge vyao vya matibabu yao, kabla Mungu hajaja kuwaponya, kwa sababu tayari Mungu alikuwa ametengana nao, alikuwa hawezi kushuka tena kama jinsi alivyokuwa anashuka. Biblia inasema malaika Mungu alikuwa akishuka kila siku inapofika jioni, anashuka kuja kuwasalimia wanadamu. Mungu alikuwa na desturi, kila ilipofika jioni ilikuwa ni lazima ashuke katika bustani ya Edeni azungumze na Adamu na Eva ana kwa ana, kama tunavyoonana hivi, wanazungumza ana kwa ana. Wakati Mungu anashuka, kama unavyofahamu, huwa na kishindo, na Adamu alikuwa ameshajua kwamba kishindo kama ikisicha cha kitu sio cha mnyama, ni kishindo cha Mungu wetu, ni kishindo cha baba yetu. Kwa hiyo alikuwa akishuka kabla dhambi haijawatenganisha. Biblia inasema katika Isaya 56, dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu. Kwa hiyo ilifikia hatua dhambi za Adamu na Eva zikafarakanisha wao na Mungu, hawakuweza tena kuweza kuonana raivu, maanake Mungu alichukia dhambi. Kwa hiyo ile dhambi ikawa ndio kama ukuta wasionane ana kwa ana, maanake Mungu hawezi kutazamana na mwenye dhambi. Kwa hiyo hapo wanadamu wakaanza kuishi, lakini wanaishije sasa? Wakawa na maradhi, wakawa na magonjwa. Walijitibia vipi basi? Katika historia tunapoelezwa katika Kutoka pale Eden, Biblia inasema kwamba ilifikia hatua Adamu akazaa vizazi hadi vizazi, na mwisho siku wakaanza kuugua, wakaanza kuumwa. Wengine hawakufa, lakini waliugua na wakapona. Sio kwamba waliugua na kufa moja kwa moja, hapana, kwa sababu vifo vilianza taratibu taratibu. Ilifikia hatua dhambi ndio inaanza hapo kujitutumua. Ilikuwa yani mtu akifariki ama akifa, manake watu wanaogopa, wanyama walikuwa wanaogopa, kulikuwa na utisho wa kifo. Sio kama sasa hivi dhambi imeonekana ni ya kawaida, kifo kimeonekana ni cha kawaida. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida kumzika mtu ama kumfanyia mtu kibaya zaidi. Dhambi imeshamiri zaidi ya kipindi hicho. Sikiliza nikwambie, na ndipo walikuwa wanachukua miti shamba katika kizazi hicho, wanajitibia na miti shamba. Asili yao ambayo Mungu aliwaachilia ilikuwa ni miti shamba. Walikuwa wakinywa miti shamba na walikuwa na uelewa wa kujua kabisa huu mti Mungu aliumba unatibia kitu fulani, nikiunywa huu mti pasipo kutengeneza sijui ramli, pasipo kutengeneza sijui kupiga nyanga, pasipo kupiga sijui nini majanga, ili kusudi kutengeneza kama mfumo wa kigangaganga kupitia ule mti kwamba ndio kuponyeshe. Hapana, sio kama vile ambavyo watu wanavyofanya leo, isipokuwa watu walikuwa na ufahamu automatically wa kimungu, ndio asili ya kimungu ilivyokuwepo. Walikuwa wanajua huu ni mti fulani, walikuwa wanajua huu ni mti fulani, na huu mti ndani yake kuna uzima fulani, ukinywa kwa huu ugonjwa unaosumbua, ukinywa kwa hii malaria, Ukinywa hii mwarobaini, ukinywa hii nini inaitwa inaitwa aloe vera. Hii aloe vera inatibu kitu fulani, hii inatibu kitu fulani. Na ndivyo wazazi wetu wa kipindi cha kale waliishi hivyo toka kipindi cha Adamu. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, miti shamba imeletwa kwa ajili yako wewe mwanadamu. Miti shamba imeletwa kwa ajili ya wewe, na ndio matibabu yenye nguvu katika mwili wa mwanadamu. Ni matibabu yasiyochanganywa na makemiko, ni matibabu ambayo Mungu aliyaruhusu, ni asili. Sasa kwa sababu ya dhambi ulimwenguni kuongezeka, hata ile elimu ya kuijua ile miti Mungu aliyoiumba, shetani alikuja kupotosha, kuwaondolea elimu ambayo Mungu aliwakabidhi, kuwaondolea thamani, kuondolea dhahabu waliokuwa nayo katika ufahamu wao, akawaondolea, akaanza kuwafundisha namna ya kutumia ile miti shamba, kuchanganya makemikali, na mwisho wa siku katika kutesti leo tumezalisha vitu mbalimbali. Unakuta mti wa embe, lakini sio embe, embe limechanganywa na hiki, embe limechanganywa, embe fake. Imefikia mpaka teknolojia imekwenda huko kwa sababu ya dhambi kuongezeka, kwa ajili ya kubadilisha kitu, kubadilisha chembe chembe ama element ama chembe chembe ya embe original ama embe dodo linachanganywa katika uwiano fulani, litokee embe jingine ambayo Mungu hakukusudia liwepo. Sasa hilo linapoingia katika mwili wa mwanadamu linaleta shida. Kwa hiyo dhambi imepelekea mpaka hapo ule uwezo wetu wa kutambua kwamba tusifanye hiki kitu, ule uwezo wetu wa kutambua kwamba ule mti una matibabu fulani, ule mti fulani, ule mwarobaini, ule ni nini, ile aloe vera, ile ni kitu fulani. Sasa sikiliza, shetani kupitia njia ya utawala wa kizungu, kwa njia ambacho alikuwa amekikusudia, kwa sababu kwa sehemu kubwa ya teknolojia imeanzia kwa watu weupe, imeanzia kwa watu weupe, hawa watu wazungu, ambako ndo shetani alianzia sehemu kubwa zaidi. Akaamua sasa kutengeneza teknolojia katika mabara ya Afrika. Tulikuwa tumepewa neema, hasa sisi wa Tanzania, hasa sisi watu weusi. Mungu alitufanya tuishi hivyo kupitia miti shamba. Sikiliza nikwambie, unajua zamani mtu akisema yule ni mganga anatibu, na ni kweli zamani, sio kwamba hapakuwepo ni waganga, sema tu ule uganga ni matibabu, lakini walikuwepo ni waganga kabisa, asili kabisa ni waganga, wakisema wanakutibia, wanakutibia. Na zamani wale ukitaka kugundua mganga, twende tu katika, sasa nazungumza katika hali ya kimwili hapo, sio kiroho tena. Yani twende katika hali, ukiona mganga ambaye anataka kukutibia kabisa, mganga halisi, sisi ambao tumekulia katika imani hizo, mganga halisi hakuombi pesa yako. Mganga anayetaka kutibia hakuombi pesa yako, anakuambia sikiliza, chukua hii dawa, nenda katumie, ukipona njoo unipe shukrani. Huyo ndio mganga huyo. Lakini ogopa yule mganga anayekwambia sikiliza, leta kwanza ng'ombe, leta kitu fulani, au ni matapeli. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, elimu ya uponyaji katika miili yetu automatically, kabla hatujamuita Mungu, kabla hatujaanza kumuita Mungu, kumlilia Mungu, nimeshindwa, ninateseka, Mungu alitupatia neema ya miti shamba. Kwa hiyo ogopa mchungaji ambaye anayepiga marufuku miti shamba isitumike kwa wacha Mungu, miti shamba isitumike kwa warokole, miti shamba itumike kwa dini zote, kwa wacha Mungu waliokoka. Huyo mchungaji haijui Biblia, anapingana na Mungu ambaye aliyeumba miti shamba kwa makusudi kwa ajili ya kumtibia mwanadamu, na ndio ilikuwa asili ya Adamu na kizazi chake. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikupe ufahamu huu kwamba unapoumwa usikimbilie ukasema kwamba labda niende tu nikaangalie niende nikanywe dawa za kizungu. Sikiliza nikwambie, na tena katika ulimwengu wa leo imefikia hatua matibabu ya asili, matibabu ya dawa za mitishamba ndiyo matibabu ambayo narudi tena kwa kasi, maanake ile ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani automatically, na watu ambao wamebaki na elimu ile kwenye miti shamba, baadhi wanaojua ile miti shamba leo ni mabilionea, leo ni matajiri, kwa sababu ulimwengu wa leo, kwa sababu wengi wamekamatika, wameondolewa ule ufahamu ambao Mungu aliwapatia, wakapandikizwa ufahamu mwingine. Mtu hajui kwamba nikiugua tumbo nichume mti gani ninywe, yani lazima kimbilie hospitali. Anasema kwamba nikiugua mafua nafanyaje? Anakimbilia hospitali. Nikiugua macho nifanyaje? Anakimbilia hospitali. Nikiugua kichwa nifanye nini? Anakimbilia hospitali. Sisi ambao tumelelewa katika Za kishirikina zaidi tunaelewa hivi vitu kwamba, sikiliza nikwambie, asili ile asili ni asili ya kimungu kabisa, isipokuwa shetani amegeuza mafundisho haya na kusema kwamba ukitumia ile mitishamba ni ushirikina. Hapana, ushirikina unakujaje? Ni pale ambapo mtishamba ambao Mungu aliumba unautumia kwa njia ya kupiga ramli. Ukiona mtu anakwambia sikiliza, ili kusudi nikupe hii dawa ikakuponyeshe, lazima ramli, lazima nikufanyie hivi, anakupigia nyanga, anafanya hivi, anakwambia njoo kinyume nyume, anakwambia hivi, anaanza kusema kwamba umerogwa, umefanya hivi, anakutabiria kitu fulani, anakutabiria fulani. Huyo sasa yuko kinyume na Mungu. Lakini yule anayekwambia chukua hii miti shamba, nenda kakoroge maji, changanya, utakunywa asubuhi, utakunywa mchana, huyo ndio sahihi, hiyo ndio sasa sahihi ya kibibilia. Kwa hiyo miti shamba haizuiliwi katika maandiko. Kunywa dawa upone, na miti shamba itakuponyesha. Na miti shamba, ngoja nikwambie, katika nyakati hizi wanasayansi wamefanya utafiti na kuona kwamba yale madawa ambayo wanaanzisha mara nyingi zaidi wanafanya utafiti, yanakuwa na athari, yanakuwa na chemical. Sikiliza nikwambie, hata wale watu ambao leo vijana wengi wanatafuta namna ya upatikanaji wa nguvu za kiume, vijana wengi, sikiliza nikwambie, dawa ambazo zingeliwasaidia katika hali fulani fulani ni dawa za miti shamba, zenyewe zipo vijijini. Ukichimba mizizi, ukichimba miti fulani. Sikiliza nikwambie, haya matatizo hayakuwepo zamani. Kwa nini yapo? Ni kutokana na kwamba watu hatuna elimu ya miti fulani, kutokana na ulimwengu unavyoelekea mwisho. Na ndivyo hivyo hivyo ya kwamba rafiki yangu, watu wanapoteza ile neema na kalama na ufahamu Mungu aliyowapatia, tusingekuwa tunateseka. Haya, sasa tunarudi katika upande wa maandiko matakatifu. Muda unakimbia sana juu ya ufafanuzi wa hii miti shamba. Kwa hiyo Mungu akampatia Adamu miti shamba mbalimbali ili kusudi aweze kuitunza. Akiugua alitumia Adamu na kizazi chake walipona. Kizazi kikaendelea mpaka hapo, mpaka kimekuja kuangalia kizazi cha Nuhu, na wakaendelea wakabaki uzao wa Kushi, ambapo kumeonekana Adamu amekufa, ukaja uzao mpaka wa kina Nuhu. Nuhu naye akaja akatokea hapo mtu mweusi. Hapo ndio kunatokea mtu Kushi, akazaliwa mtu mweusi. Na ndio wewe rafiki yangu, mtu mweusi, mtu wa Afrika, mtu aliyeko Marekani, lakini mtu mweusi akazaliwa hapo, japokuwa uzao huo ulitokana na laana, ambapo yule mbinti aliweza kumchungulia baba yake, aliweza kutembea na baba yake, aliweza kushiriki na baba yake, alimlewesha baba yake, na ndipo yule binti akazaa mtoto mweusi, ambapo sasa tunaonekana kama sisi ni uzao wa laana. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo alitoa laana pale msalabani. Wewe mtu mweusi umekombolewa, sio mtu tena uliyelaaniwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asikwambie mtu kwamba wewe umelaaniwa. Hapana, aliyelaaniwa hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tulipokombolewa hatujalaaniwa tena, lakini kama hujakombolewa umelaaniwa. Usibaki na laana, kubali kumpokea Yesu Kristo, utoke katika kifungo cha laana katika jina la Yesu. Sasa tunataka tuende hapo vizuri. Anasema pia Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Sasa angalia hapa vizuri. Manake Adamu aliumbiwa miti yote ile, akaambiwa utakula miti yoyote utakula. Manake kulikuwa na miti yenye rutuba katika mili, yenye kuondoa sumu mwilini automatically. Ipo miti unapokula, zipo mbegu unapokula, ipo mizizi unapokula, zipo karoti unapokula, zipo vitu mbalimbali, ni tiba. Sema shida inayokuja kwamba labda mti fulani kwa sababu haujawa chakula maarufu. Ukifuatilia historia ya zamani, kuna vyakula ambavyo walikuwa nakula wa akina Daniel, akina Musa wenye nguvu.
Nataka nikwambie kulikuwa na miti ambayo leo haipo, hawajui kama ni chakula, kwa sababu watu maporini huko kwanza ni waoga, wanaogopa wanyama na vitu kama zamani walikuwa wanaingia wazee. Nakumbuka babu yangu alikuwa anaendaga kuchimba sana huko, mnaenda mnachimba, kuna chimba, japokuwa waganga siku hizi wanasema waganga wanaenda moja kwa moja waenda kuchimba usiku saa 8, hizo ni dawa. Sasa huu ni ushirikina tayari hapo, ukifanya hivyo unaenda kuchimba ushirikina. Sasa huyu Adamu amepewa chakula, amezuiwa asile tunda moja tu, lakini katika matunda yote ya miti anaweza kula mbegu mbegu, mizizi na vitu vyote, akapewa mimea ya aina yoyote tofauti tofauti aweze kula kama chakula, lakini akazuiliwa mti. Sasa ndio maana nakwambia ndani ya mti kuna nguvu imewekwa yenye kuleta uponyaji au mabadiliko kitu fulani. Kuna roho ya kimungu yenye uzima ndani ya miti. Umeelewa vizuri? Ndani ya miti, baadhi ya miti, kila mti una jina. Kila mti, wakati Adamu akapewa muda wa kuiita hata ile miti akaita majina ambayo leo tunayaita, tunafanya hivi, umeelewa? Na hata wanyama akawapa majina, na miti vile vile aliipa majina. Na kila mti ulikuwa na faida yake, una mantikale yake kwenye miili yetu. Katika uchunguzi dhambi imekuja sasa kutokea. Tayari akina Adamu wakajua kwamba huu mti unafanya hivi, unafanya hivi, unapona, wakajitibia. Sasa tazama hapa kwamba Mungu amempa Adamu chakula chote cha miti, mbegu mbegu na vyote, miti yote anaweza kula. Umeona vizuri. Lakini maandiko matakatifu yanaelezea kwamba kulikuwa na mti ambao alizuiwa, hawezi kula, hakuruhusiwa kula. Kwa nini? Ndani yake, ndani ya ule mti kulikuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Ule mti aliutofautisha Mungu, ndani yake ulikuwa na utofauti, ulikuwa na nguvu za kiroho zaidi ya miti mingine. Kwa hiyo miti mingine ilikuwa na matibabu, ilikuwa na nini na vitu kama hivyo, ilikuwa na rutuba, inaruhusiwa kula, ilikuwa mingine ilikuwa na sumu, haruhusiwi kula, mingine na sumu. Kwa hiyo mti ambao pia ulikuwa hauruhusiwi kuliwa katika miongoni mwa miti ambayo labda hakuruhusiwa kuila, lakini upo mmoja ambaye aliambiwa kabisa, huu sasa, huu sihitaji uweze kufanya nini, kula. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Adamu akazuiwa kula huu mti, lakini kwa sababu adui shetani, Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 7, alipotupa kule mbinguni, maandiko matakatifu yanasema akaja moja kwa moja katika sayari hii, alipitia moja kwa moja mpaka kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Halafu akavaa usika wa nyoka. Alipovaa usika wa nyoka, Biblia inasema kwamba akajua sasa atafanya nini ili kusudi Hawa, kwa sababu Biblia inasema Mungu alikuja kwanza kuja kuwataarifu kwamba wasiachane, wakatengana, kwamba kuna mwasi mmoja ametupa kutoka kule mbinguni, ameasi. Kwa hiyo watembee pamoja, kwa sababu Adamu alipewa agizo hilo kwamba asimwache mke wake, kwa sababu Mungu alijua mwanamke ni dhaifu, anaweza akafikia muda wowote akadanganywa na Ibilisi. Lakini kama Adamu mwanaume angelikuwepo pale, asingekubali kudanganywa, kwa sababu Adamu ndio alikuwa na hiyo siri, lakini yule Hawa hakuwa na ile siri. Umeelewa vizuri? Hakuwa na ile siri. Kwa hiyo ndio Adamu akapewa agizo kwamba usimwache mke wako anatembea katika bustani peke yake. Lakini kwa bahati mbaya katika siku hiyo Hawa alikuwa anamwagilizia maua katika bustani, anatunza miche ile, unaona vizuri. Sasa shetani akaingilia kwenye ule mti. Alipoingia kwenye ule mti, maandiko matakatifu yanasema naenda speed speed, haraka haraka kama roketi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba akaingilia katika ule mti uliozuiliwa wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa akaingia mle. Sasa akaona kwamba Hawa yuko mbali, afanye nini? Biblia inasema yule shetani alipewa karama za kuimba, akatoa sauti 12 ili kumvuta yule mwanamke. Biblia inasema kwamba akasogea yule mwanamke, akasogea akasema kuna kitu gani kinaimba? Kinaimba sauti nzuri nini? Aliposogea akajongea kwenye ule mti ili kusudi kumsogeza zaidi na kumtamanisha ule mti waliozuiwa wasiweze kula. Akasogea pale akakuta kuna kitu kinaimba, akakuta kuna shangaa, nyoka leo anaimba. Kwa sababu nyoka alikuwa na mabawa. Biblia inasema mwisho wa siku baada ya dhambi kutokea, Mungu akaanza kutoa adhabu. Nyoka akaambiwa sasa utakwenda kwa kutambaa kwa tumbo. Maana alikuwa na mabawa, alikuwa na paa, alikuwa ni mwelevu. Biblia inasema katika Mwanzo 3 na ule mstari na kuendelea hapo, utaweza kuona kwamba hakuna nyoka, hakuna kiumbe ambacho kilikuwa na uelevu kama nyoka, na nyoka alikuwa na mabawa kabisa. Biblia inasema kuanzia hapo akalaniwa, ile miguu yake na mabawa yake ikapukutika, na mwisho wa siku akaambiwa wewe utaenda kwa miguu, utatambaa kwa miguu na utakula mavumbi. Sikiza nikwambie, akaona Hawa, akaona nyoka anaimba sauti tena. Nyoka alikuwa ni mkubwa kama ni chatu, ambaye ndio alikuwa anajulikana mle ndani ya bustani, chatu mkubwa ambaye alitumika katika bustani kuweza kuingiliwa na shetani kwa ajili ya kumdanganya Hawa. Biblia inasema kwamba Hawa akasogea Akaona kwana anaimba, ana furaha yule nyoka, ana furaha yule nyoka. Halafu yule nyoka kaja kisaikolojia. Unajua, ngoja nikwambie, shetani anatumia nguvu sana, hatumii nguvu sana kukudanganya wewe, anatumia saikolojia yako. Akishaangusha ubongo wako ufahamu, anakudanganya. Na ndio kama leo watu wamedanganywa hata hiyo miti shamba, yaani mafundisho ya mashetani, kama ambavyo nazidi kufafanua kila siku, imani za mapepo zinazoondoa nguvu ya Mungu na asili ya Mungu na uwezo wa Mungu na zawadi ambazo Mungu ametupatia. Na ndio maana leo watu wengi, serikali na sehemu mbalimbali wamehangaika, wanasema twende tufanye hivi, twende tufanye hivi, twende tuchanje, twende tufanye hivi. Sikiliza, sipingi kuchanja, lakini narudi katika historia ya kimungu kwamba tusingelitazama sana swala la kuchanja, lakini tukatazama Mungu anasema nini katika Biblia. Sipingi kuchanja, lakini nataka nikwambie bado hapo ni kutokana na dhambi ilivyoongezeka, watu wakanyang'anywa ufahamu. Viongozi wa dunia, viongozi wa kidini nao wamenyang'anywa, viongozi wa serikali nao wamenyang'anywa, na mwisho wa siku wamejikuta tayari wako kwenye udanganyifu mkubwa, wanahimiza watu kuchanja. Lakini nataka nikwambie kuchanja, ndio maana hapa katika nchi ya Tanzania mataifa yalitushangaa wakati yupo mtawala Magufuli, yeye alitoa tu tamko moja akasema tutajifukiza. Mawaziri wa afya na wakaunganisha mkono na korona iliishia hapa. Watu tukawa tunafanya nini? Tunajifukiza, na korona iliishia kabisa, ikapotea. Lakini ghafla ikarudi. Ni kwa sababu gani? Ni kutokana na nguvu ya shetani inajaribu kuendelea kuvamia fahamu za kimungu ambazo tulizopewa, tukaletewa lazima kuchanja, lazima kufanya hivi, lazima kufanya hivi, lazima na mwisho wa siku imekuja kutokea sasa hapa tunaona kwamba mara wanaanza kusema ile chanjo imekwenda hivi, imeanza kuleta madhara haya, imeanza kufanya. Lakini nataka nikwambie katika kujifukiza hatukuona mtu kwamba kule kujifukiza kumemletea mtu shida. Kwa sababu gani? Ndani ya ile mimea ya kujifukiza, ndani ya mwarobaini tuliyokuwa tumegundua katika nchi ya Tanzania, hakupakua ni miti ambayo asili yetu toka zamani tunakunywa. Ukinywa mwarobaini, manake ndani ya mwarobaini, kwa nini hizo mwarobaini? Ndani ya mwarobaini ndani yake kuna nguvu yani zinazoweza kuponya magonjwa 40 automatically. Umeshawahi kuona dawa moja tu hiyo inaweza ukainywa ikaleta mabadiliko kwenye mwili kwa kutibu magonjwa 40? Na ndio maana kwenye magonjwa ukinywa mwarobaini, rafiki yangu, nataka nikwambie hapa, mwarobaini hata magonjwa ambayo hukusudii kuyatibia inaenda kutibiwa. Natafuta mwarobaini iliyo yenyewe kabisa. Kuna mwarobaini siku hizi ziko hapa ambazo hazieleweki, ukinywa wala sio chungu. Umeelewa vizuri? Yapo kuna ugonjwa, kuna matibabu mengine ukinywa kitu kile kinaitwa aloe vera. Aloe vera pia ni matibabu mazuri sana. Ukiinywa aloe vera yenyewe ukaichemsha yenyewe, una magonjwa gani ya zote? Shida inakuja kwanza, ulimwengu wa leo anasema kwamba kwa sababu hii ni chungu sana siwezi kunywa, bora nikanywe kidonge tu kimoja au nikachome sindano. Sikiza, na ndio maana tunakuwa na madhara, tunakuwa na kansa, tunakuwa na matatizo kwa sababu tunakimbia asili yetu. Unapokunywa dawa, kunywa dawa chungu, lakini linaponya. Ndio neno la Mungu ili linalookoa ni chungu, ni la maumivu, ndio linalookoa. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa katika ile sinagogi akihutubia, akahubiri maneno yenye nguvu, yaliwachoma Mafarisayo, maneno maumivu yakawachoma, yakawaumiza, wakakimbia. Biblia inasema Mungu Yesu akajua ndani ya mioyo yao wale wanafunzi, nao akasema tunasemezeni tuondoke. Yesu akasema na nyinyi mnataka kuondoka? Yesu, kuna mtumishi mmoja ambaye ni miongoni mwa wanafunzi akasema, sisi Bwana twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima, maneno yako yana nguvu. Maneno ya uzima ni yapi? Ni yale ambayo iliwachoma wale Mafarisayo wakatoka nje. Maneno yenye uzima, maneno yenye kupa amani, maneno ya kukutoa kwenye changamoto yako, maneno kukutoa kwenye ufahamu duni, kutoa kwenye umaskini. Maneno ya kinguvu ya Mungu yanakuchoma, yanachoma dhambi zako, yanachoma mazoea, tabia yako ya zamani, yanachoma. Sikiliza nikwambie, hata ya mafundisho utapingana nayo, lakini ndivyo ilivyo uhalisia wa mambo, ndivyo alivyo, kwamba watu tumepotoka ndani ya kanisa na shetani amepoteza kabisa lamani. Wachungaji wanahubiri, wanapotosha nguvu ya Mungu iliyowekwa katika mitishamba. Sikiliza kinachozuiliwa hapo. Sasa sikiliza nikueleze kitu kimoja. Kwa hiyo ndani ya huu mti ulikuwa ndani yake una ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo walipoula, yule mwanamke akachukua lile tunda akala. Alipokula ndani ya huu mti kulikuwa na nguvu ya kukufanya ubongo wako ubadilike. Unaona, ndani ya miti kuna nafsi, na ndio maana miti ni kitu fulani ambacho ndani yake kina uhai. Kina uhai. Na ndio maana nataka nikwambie, hebu fikiri kwamba wanasayansi wanafanya research kwamba mti usiku Mti usiku hutakiwi kusogelea kukaa kwenye mti usiku, kwa sababu mti usiku unapumua. Unaweza ukakuwa affect ukikaa kwenye mti usiku. Unapumua. Umeona? Ndani yake kuna uhai kwenye mti. Kwa hiyo sio sasa chukulia, sio kila mti tu ni wa kawaida. Ndani yake sasa tu wale Mungu ambaye aliwapatia ile neema ya kujua mti fulani una kitu fulani, ile kalama ili wazee wameshaishilia, wanakufa na watu hawataki kupeleleza, ndio wanakufa wanapotea. Na mwisho wa siku sasa tuko kwenye makemikali, watu wanaumwa, watu wanafanyaje? Nipe dawa hii, kichwa tu. Kichwa tu. Kuna panado ya asili ambayo hawa wazungu walikuja moja kwa moja katika karne hizo, wakatuletea na Biblia zao, wakaleta imekwenda imerudi, lakini walikuja na mbinu nyingine wakitafiti dawa. Na ndio maana leo tuko maskini. Kwa sababu gani? Wametuondolea cha kwetu, wameenda kukibadilisha kuwa dawa za kizungu. Umeelewa? Lakini zile ni mitishamba. Ile wameenda kugeuza wakaileta katika mfumo fulani, wakasema sasa, wakaja na kauli mbiu kwamba usiende kunywa dawa hizo bila kupima. Imekwenda imeleta, zinaleta madhara hizo, kunyweni hizi za haraka haraka. Ni kweli hatukatai kwamba zimeboreshwa kwa sehemu nyingine, lakini kwa sehemu kubwa na kwa mpaka matibabu yake yanatokea, lazima zinaacha athari kansa na nini. Na ndio maana ukinywa dawa sana, hata kama zinaponyesha, hata kama zinafanya nini, lazima zitakuaffect tu. Mimi ambaye nimeugua muda mrefu, madaktari wenyewe wanakuambia usitumie sana hizo dawa, kwa kweli zile zitakuzuru kwa baadaye, zitakufanya kuwa kama teja. Kwa mfano kama zile dawa za maumivu ukizitumia, nilikuwa natumia matramadol yale, lakini wanakuambia zinatibu na zinasaidia, lakini mwisho wa siku zina madhara wapi? Kwenye mwili. Lakini dawa za kienyeji, dawa za mitishamba, hata ukinywa yani unatakiwa unywe kikombe nusu, ukanywa kikombe kimoja na nusu, haikuzuru kwamba umezidisha. Hamna ukinywa, yani ni hivyo hivyo tu, labda utaenda kutoa haja ndogo tu hivyo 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 hivyo, hamna shida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ule mti ulikuwa na nguvu ya kubadilisha. Kwa hiyo una nafsi ndani yake, kulikuwa na kukufanya ufahamu wako ubadilike. Kwa ndio maana shetani amekamatilia, ndio maana wale watu ambao amewafanya watambue hii miti shamba ina thamani gani, ni ndio anawafanya kuwa wanatesa wenzao. Wanatesa wenzao. Ile miti ina kazi, na ndio maana shetani anawaelekeza watu ile siri, ili kwamba ile siri walioibiwa watu wengi ambao walitakiwa waijue wacha Mungu automatically, akawaelekeza wale watu wa wachawi. Ndio maana wanaitumia wachawi vibaya, wanaitumia miti shamba inatumika vibaya. Na leo kwa sababu tumebadilishwa kwamba miti shamba ni ya wachawi, unaona vice versa hii ya shetani. Anatucheka shetani. Hii ilikuwa ni saizi yetu sisi, tunatakiwa kuchuma na kula. Hii ni mti fulani, ni mti fulani, sio kuchukua uanze kupiga ramli, sijui ukaweke sehemu fulani, sijui uweke huku, ukageuke, ukatupie huku, ugeuke ndio utupe, uje kinyume nyume, ukaweke kwenye kitanda chako, ukafanya hivi. Hiyo sasa ndio Mungu hataki. Huu unageuka ushirikina. Lakini ukichukua mti huu, asili yetu ilikuwa zamani, unajua huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, unatibu hiki. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikwambie. Rafiki yangu, nikomee hapo kwa sababu muda wangu hautoshi. Mahala ambapo ulipo, Mungu akupe neema, ufunguke katika ufahamu wako. Asikudanganye mtu kwamba mitishamba ukitumia wewe uliyemcha Mungu, uliyeokoka ni dhambi. Usidanganywe, hii ni saikolojia ya wazungu. Leo tunateseka na magonjwa, leo tunateseka na korona, leo tunateseka sijui na nini, mara mafua sijui ya nini. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, mitishamba, na Mungu akikupa neema ya ufahamu ya kujua mitishamba, yani nataka nikwambie mwili wako utakuwa strong, mwili wako utakuwa sawasawa, maana ndiko huko ndio kuliko na dhahabu, kuliko na siri ya uzima ambao Mungu aliweka katika bustani ya Edeni. Na ndio maana wakati Biblia inasema kwamba Adamu na Eva wameshakula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, Mungu akasema hawa wameshaanza kuwa kama sisi. Yani wameanza kufanana kama Mungu, yani kujua wema na mabaya, yani kujua mema na mabaya. Umeelewa? Ule mti ulikuwa unajua mema na mabaya, ndani yake kulikuwa na uhai na nguvu hizo zilizoumbwa kwenye ule mti. Umeelewa vizuri? Ndio maana aliuzuia Mungu. Lakini sasa ndani ya ile bustani tena kulikuwa na mti ambao hawakuelekezwa. Ule mti wangeufahamu, shetani na yeye angeufahamu. Shetani nadhani alifichwa ule mti. Sasa Mungu anasemezana katika Mwanzo hiyo hiyo nadhani 3 na kuendelea huko, Utaona kwanza Mungu anasemezana, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanasemezana kwamba hawa Adamu na Eva, hawa mke na mume wameshafumbuliwa macho na wamekuwa na tabia kama za kwetu. Mungu Baba na Mwana anazungumza. Anasema kwamba sasa hawa tutakapoacha kwenye hii bustani, mwisho wa siku hawa wataenda kwa kutokuwa watii kama mwanzo tulivyowazuia, watajikuta wameenda kuchuma ule mti ambao mti huo wakiuchuma wataishi milele. Unaona, Mungu akasema kwamba kwa sababu haya yamekosa adabu, yamekosa utii, yakienda kuchuma haya matoto, yakienda kuchuma ule mti wa ujuzi wameshachuma mti wa ujuzi na mabaya, wakienda kuchuma ule mti wa nini? Ule mti wa uzima, manake hawa wataishi kama sisi. Halafu hawa watakuwa napambana na sisi, kwa sababu sasa mtu asiyekufa, mtu ukimpiga hafi, mtu ukifanya nini hafi, ukimweka kwenye moto hafi, ukimfanya hivi hafi. Sasa inakuwaje? Mungu akasema wasije wakachuma ule mti wakala, wakaishi nini? Milele. Ndivyo mti mwingine upo umeumbwa hivyo. Ndio maana Biblia inasema sasa tuwafukuze. Mungu anasema tuwatimue bustanini hawa, hawafai. Tumewapa kazi ya kulinda na kutunza na kujali mazingira hapa. Ni sasa na mtu anapewa kazi ofisini alafu anakuwa mwizi. Ndio hapo sasa uaminifu uliishia hapo. Mungu akasema hao umekuwa sio waaminifu, tumewapa ukula bure, kufanya nini bure, kufanya hivi hivi. Ni sawa sawa Mungu alikuwa anafundisha somo kwamba unapewa shilingi 1000 alafu unaambiwa Mungu uniletee tu Mungu anasema kwamba we Adamu uniletee shilingi 100 tu, uaminifu wako nataka kuona hapo. Adamu anasema hata hii shilingi 1000 sikupi, japokuwa umenipa wewe lakini sikupi. Angalia, ndivyo ilivyo uaminifu unapimwa kwenye kitu kidogo. Sasa Mungu akaona kwamba hawa tuwatimue, wakatimuliwa. Alafu mle ndani ule mti sasa ambao walikuwa wanatakiwa wangeula wangeishi milele. Leo wangesinge kufa, sisi tusingekuwa tunakufa. Sisi mara Mungu akatuma umalizi makomando wa kule mbinguni wakakaa kwenye ule mti kwamba hakuna kuingia hapa. Wakakaa makomando, afu wakatolewa nje ya bustani, wakakaa huko kwenye dhambi huko, wakafia huko, na mwisho wa siku ndivyo ilivyokuwa, wakaanza kufa huko, wakaanza kufanya hivi, wakaondolewa katika bustani. Rafiki yangu, nataka nikwambie kila mti ulioko katika ulimwengu huu una mantiki yake, na kuna miti ndani yake ina roho kabisa, ina roho ya kimungu na inazungumza. Ukiitumia jinsi inavyo, ukijua huu mti wa nini, unafanya kitu ndani yake, kuna nafsi, kuna uhai wa Mungu, kuna connection ya kimungu kwenye miti. Miti itaweza kuzungumza, miti na vitu, miti na vitu vya kimungu automatically. Sasa sijui unaweza ukanielewa. Ndio maana shetani anatumia kwa njia ya uchawi. Ndio maana miti hii inasumbua watu, inatesa watu. Ukiona mtu anajibidisha kutafuta miti afa akaitumia katika mfumo fulani, tayari anatumia katika ushirikina. Na ndio maana ukiwa huko sasa shetani anakuwezesha sana na anakugeuzia na unaitumia kishirikina, lakini miti ina roho ndani yake. Miti ina uhai, ina nafsi hai. Ina nafsi hai. Achilia ile nafsi ambayo tumepewa sisi wanadamu, lakini ina nafsi kama ile ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa na nafsi ya ulikuwa na uungu wa kukubadilisha, wa kumbadilisha mtu. Ndio maana walipo ule mti wakafumbuliwa macho, kulikuwa kitu kinawaingia, kinawafumbua macho. Kuna roho, kuna nafsi inawaingia, inageuza macho yao, inageuza, wanatazama kitu kingine. Sasa Biblia inasema wakati tutakapokwenda kule mbinguni, tutafika kule mbinguni, kula meza ndefu, hizi mili yetu ya kufa, ili sasa tuishi milele. Sikiliza, ndio ule mti ambao walizuiwa Adamu na Eva waziule. Sasa ndio tumeandaliwa huo mti. Maana yake kwamba tutakapofika kule, ule mti una matunda aina 12. Rafiki yangu, hebu tamani uje ufike kwenye ule mti, kwenye ule mji. Jitahidi usije ukakosekana. Sasa tutakapofika kule mbinguni, rafiki yangu, kwamba tutakapofika kule mbinguni tutaula ule mti. Sasa tutakapoula ule mti, rafiki yangu, sikiliza. Ule mti una, yani mti huu afu una matunda aina 10 na ngapi? 12. Lakini sasa ule mti, rafiki yangu, nataka nikutangazie kwamba utakapoula ule mti, hii mili ya kufa tutakufa tena. Unaona sasa, miti ina nguvu, miti ina neema ndani yake, miti ina uzima. Ipo yenye sumu ambayo hairuhusiwi kuliwa, ipo ambayo ina tiba, ipo ambayo ni matunda.
Umeelewa? Kwa hiyo rafiki, tutakapoula ule mti wa aina 12, kila mmoja hatokufa, atavaa mwili usiokufa. Alafu Biblia inasema inatupa ofa kwamba tukifika kule tutavishwa miili isiyokufa, afu sura zetu zitafanana zote. Ukimtazama Cassian, ukamtazama labda rafiki yangu mwana nani pale hivi, ukimtazama mama yangu, ukimtazama na jirani pale, wote mnafanana. Sasa si ni ofa rafiki yangu? Kwa nini usitamani kufika pale? Hebu tuombeane basi. Nikutakie neema na baraka za Kristo mahala popote pale ulipo. Mungu akubariki na kutakia neema. Nakupenda sana, endelea kusubscribe, endelea kushare somo hili kwa watu wengine, wakaribisha watu wengine, watumie linki, watumie linki ambao wanasema kwamba miti ni dhambi. Mungu akubariki na kutakia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sadaka yako unaweza ukatuma hapo kupitia hii hapo chini namba ya simu kama umebarikiwa katika jina la Yesu. Lakini acha comment hapo, nitaikuta na kuisoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.